Ebana, ni mafanikio makubwa kutoka kwake Rayvanny pamoja na Harmonize kupitia collaboration yao kubwa ambayo pia ilikuwa inaitwa Sensema. Sensema ni moja kati ya collaboration ambayo imewapa mafanikio makubwa, hata tuzo ambayo imetoka katika Africa Entertainment Award huko Marekani. Kwa hivyo sasa tunavyokuambia, basi Sensema imepata tuzo hiyo ambayo basi Rayvanny ndo ataipokea, kwani Harmonize katika ngoma hiyo alikuwa ni kama mshirikishwaji tu. Na hapa sasa mimi ninavyokuambia, basi mafanikio haya yote na sifa basi tena kwa wale wote walioiandaa ngoma hii, lakini pia basi na wale wote ambao waliweza basi kuiandaa, especially S2kizzy pamoja na Rayvanny pamoja na Harmonize. Basi ngoma hii inaenda kuwapa tuzo hii kama vile heshima kwa ngoma ambayo wameiandaa. Ni ngoma ambayo imekaa katika mfumo wa tamaduni za Afrika kabisa, na ngoma ambayo imewapa tena umaarufu mkubwa sana especially katika nje ya nchi ya Tanzania pamoja na ndani ya Tanzania. Niseme tu kwamba katika mafanikio ambayo basi kwa mwaka 2024 ambao wameweza basi kufanikiwa katika ngoma ambazo wamezitoa, basi Rayvanny hii pamoja na ngoma ambayo basi wameweza kuitoa collaboration hii inawapa ukubwa wao siku hadi siku, na tuseme tu kwamba ujio wa tuzo hizi za African Entertainment Award basi zinawapa mafanikio makubwa wasanii wetu kutoka nchi ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kiujumla Afrika Mashariki kwa sasa basi tuzo hizi zimekuwa kama za kwao, kuanzia basi mapokeo mpaka basi siku ya ushindi. Hata katika ushindi huu basi sherehe kubwa na mafanikio makubwa yamefanyika kulingana na ngoma hii basi kuweza basi kufanya vizuri katika mwaka 2024. Mwaka 2023, kama una kumbukumbu nzuri, Harmonize alichukulia tuzo zake tano kupitia video yake pamoja na audio pamoja pia na mtumbuizaji bora wa hapa East Africa. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, ni Harmonize News, bye bye for now.